Juu yako, na utabeba mimba na utazaa mwana mwanaume, na jina lako utamwita Yesu. Huyo ni Roho Mtakatifu anaweza kufanya hizo shughuli. Wale mlio na mwito kwa ajili ya huduma, hebu ruhusuni Roho Mtakatifu awape maelekezo, awape maelekezo, awape mwongozo. Roho Mtakatifu afanye kazi na wewe. Sasa watu wanaweza wakakuona hauna faida kwa sababu bado hawajaona mambo. Sijajua ni nani yuko tayari. Sijajua. Mabinti lazima mwanze kutabiri, ndio ahadi ya Mungu katika Yoeli. Mabinti watatabiri na vijana kuona maono. Unaonaje binti ukiwa nabii? Utakosa nini kwa mfano? Swala la fedha sio shida, maana utaanza kutatua changamoto, lakini hakuna atakaye kudanganya. Roho ya Bwana iwe juu ya mtu. Utawatabiria watu wakafanikiwe huko. Yusufu, Roho ya Bwana ilimtoa jela kwa sababu alipewa uwezo wa kufasiri ndoto. Na pokea uwezo huu, na shetani akuachie. Roho Mtakatifu, tembea hapa.